J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Musa Balakonte, mchezaji ambaye kwenye tetesi ilikuwa ikisemekana kwamba pia upande wenu Simba Sports Club mlikuwa mnahitaji saini yake, alafu ikaonekana kama upande wa Yanga wameweza kutiki dili hilo. Lakini pia ukija nyuma inasemekana kuna wachezaji ambao sasa hivi wako Young Africans wakihitajika Simba Sports Club, ambao majina yao mtu kama Pacome, mtu kama Max Nzengeli, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji imekuwa trending wakitoka Simba kwenda Young Africans. Anahusishwa sasa hivi Mohamed Hussein Zimbwe, alishaenda Chama, alishaenda Jonas Mkude. Ni kitu ambacho kinawakera sana wana Simba. Kwako una kipi cha kuwaambia mashabiki hao ikiwa sajili kama hizo zinafanyika afu kunakuwa na tetesi mchezaji inaonekana kama kumkosa anaenda upande wa pili?
Kwanza mwana Simba kuelewa katika hili haihitajiki kukereka, inahitajika kujipongeza. Ukiona timu kila msimu kuna timu zinapenda sana kusajili kutoka mchezaji kwenye hiyo timu, basi amini kwamba hiyo timu ina viongozi waliokuwa bora na scouting yenye maana. Katika hili hawapaswi kuwa wanyonge, wanapaswa kujisifia kwamba tuna viongozi wana muono na mitazamo mikubwa kuona namna ambavyo wanajua wachezaji wenye vipaji, wenye uwezo. Na leo labda niwape historia ndogo vizazi vya watoto mwaka 2000 hivi. Hawa Dar es Salaam Young Africans ili waimarike, moja role model wao kuiangalia ni Simba.
Ili waimarike uiangalie Simba.
Yes. Simba wakati inatengeneza mipango kuleta football ya kisasa kwenye nchi, ndio timu ya kwanza kuondoka katika katibu mkuu kwenda katika system ya CEO. Tukamleta Senzo Mazingisa. Mikakati alivyoiweka Simba ikawa inakwenda, Yanga wakapola Senzo Mazingisa. Kweli sio kweli? Wakaona hawajatosheka. Wakaangalia kushoto, wakaangalia kulia, wakachukua captain Juma K Juma, Juma Kaseja.
Mambo yameanza siku nyingi
Wakaona bado, wakaenda kuchukua star wa Simba wakati huo anaitwa Emmanuel Enodi Okwi. Yanga wakalizika, wakaona bado, wakampitia Ibrahim Ajibu Migomba. Kwetu kule alikuwa anaingia na kutoka, Yanga kaenda kwa captain. Yanga wakaona bado, wakaja kuchukua mtu mmoja anaitwa Kesi Kamba Kampa tena. Sikiliza hali nikwambie, hawa hawakuanza leo. Hawa msiwalaumu, hawana viongozi ambao wenye uelewa wa kufanya scouting kwenye wachezaji. Walivyoteka Kesi Kamba Kampa tena, wakachukua mwamba ameishi Simba miaka 12, Jonas Gerald Mkude Nungunungu. Wakaona hata bado, wakaja mbio mbio wakachukua Clatous Chota Chama. Wakaona bado, wakaja kuchukua Baleke. Wewe nisikilize mimi, wana Simba hawatakiwi kuishi kinyonge, wana Simba hawatakiwi kutembea kifua mbele. Walipomaliza kwa Baleke wakaona usitutanie. Leo wanapambana na Captain Mohamed Hussein Tshabalala, moja katika mabeki bora kabisa katika ukanda wa bara la Afrika.
Wameanza kuwatoa kisaikolojia mashabiki wengine wa Simba. Jana wamemuishi bwana Mpanzu birthday, msemaji wa Young Africa.
Ni mchezaji wa Simba Mpanzu, ana miaka 2, lakini Simba tuko tayari kumuuza mchezaji yote ambaye tutapata maslahi kwenye timu. Aje tukae mezani tumalizane.
Watani wakija mnamwachia.
Ela. Ali leo Tanzania hii ina watu zaidi ya milioni 60. Tanzania. Sasa compare Afrika na nchi 54, 54 sio 56 huko. Ina raia wangapi? Hivi kama una scouting ya maana, unaamini kwamba hakuna mchezaji mwenye uwezo wa kumpita Mpanzu kwenye Afrika hii? Waje watu pela.
Mikoi Kisugu, umezungumza leo kuna wachezaji ambao tayari Simba wataingia kufanya vipimo vya afya. Nimeona taarifa kwenye mtandao wa kijamii kupitia mchambuzi yeye wa kimataifa anaitwa Miki JR, anasema Simba wamefikia makubaliano kamili ya kumsajili kiungo wa Kisenegali anaitwa Alassane Kante mwenye umri wa miaka 24 na atacheza kesho mechi ya kuagwa, anatua Simba Sports Club. Najua inawezekana ukawa hujampitia huyu mchezaji, lakini Ni yale mauaji ambayo labda unaona Mikoi KISUGU mnasema mpo katika operation ya kurudisha mataji na kuiona Simba ikicheza tena fainali.
Sitaki kulithibitisha hilo juu ya huyo mchezaji kwa sababu klabu kupitia msemaji ndio anaweza kuthibitisha. Lakini huyu kijana nimemfuatilia Kante. Moja katika midfield bora sana kwa sasa katika bara la Afrika. Ana heti nzuri, ana sifa ambayo midfield wengi katika ligi ya NBC ana, anapiga miguu yote kulia na kushoto. Lakini kuwepo Simba kutokuwepo, tuache kazi ya Ahmed.
Mnaanza kuwatisha.
Mwamba anapiga miguu yote. Alafu ana sifa ya kipekee. Ndio mtu ambaye ana uwezo wa kupiga robo ya tatu kutoka alipokuwa kuelekea katika goli ya no face. Ana sifa ya kupiga mwamba. Mimi namjua kijana, lakini sithibitishi kama anakuja Simba. Maana wenye uwezo wa kuthibitisha ni viongozi wa Simba.
Sajili zenu Simba waga zinakuja tu pap. Majina ambayo pengine hajasikika sana lakini zinakuja zina kliki moja kwa moja.
Huwa hatubahatishi, tuna scouting. Tulimleta MVP kutoka Ivory Coast, watu wakachukua masiala. Leo hii tunazungumzia ndio mfungaji bora kwenye ligi ya NBC.
Wanakujaga kama unaona kama wa kawaida hivi.
Tulimchukua goalkeeper Pimpin Kamara, leo ndio goalkeeper bora kwenye ligi ya NBC. Na ikiwapendeza kwa kanuni za football na taratibu zilizopo na namba, MVP aliyekuwa Ivory Coast ndio MVP ambaye anatakiwa awe katika ligi ya NBC. Kwa hiyo sisi tuna scouting. Kwa hiyo niwaambie viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba hawana sababu kuishi kinyonge. Operation yetu inaokuja, rudisha mataji.
Unawaambia nini sasa walikuwa wakimhitaji Deborah Mavambo Fernandez?
Waende Deborah, sisi tumempa thank you. Mchezaji alikuwa na mkataba na sisi, lakini tumeachana naye. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanapata tabu sasa wasipate shida. Free agent. Kwa hiyo aende. Wako mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, wako wanachama walikuwa wanalia kumlilia Deborah, waende, waende, waende.
Neno la mwisho unawaambia nini KISUGU wadau wako?
Moja, niwaambie mashabiki wa Simba wakae tayari kupokea usajili wa klabu ya Simba. Wakae tayari wafanye maandalizi kwa ajili ya Simba Day. Lakini pia wafanye maandalizi kupokea mtoko jezi OG ambazo zinatengenezwa kutoka Ulaya. Zimetengenezwa moja na makampuni bora kabisa katika bara la Afrika, Diadora, lakini mletaji mkubwa ni Jayrutty. Kwa hiyo wafanye hayo maandalizi. Leo hii kama hali yako ngumu, basi wewe meki 500 500. Na bahati nzuri juzi nilikuwa nawasiliana na watu wa Jayrutty. Walichonambia watafanya uzinduzi wa jezi Simba mapema kabla ya Simba Day. Kwa hiyo kila mwana Simba mwaka huu akienda Simba Day, yale la malalamiko ya kutokufuata jezi yatakuwa yamefanyaje? Yameisha. Labda atajilalamikia mwenyewe ana nini? Ana pesa. Na leo hii wana Simba kwenda kumuunga mkono Jayrutty ni jambo jema. Ni mwekezaji ambaye amewekeza katika swala la jezi zaidi ya bilioni 30. Ni klabu ya tatu katika bara la Afrika kupata mwekezaji mkubwa wa jezi. Leo ukikosa kumuunga mkono Jayrutty unakuwa sio Simba. Simba wa kweli ni yule ambaye atakayekwenda katika Simba Day akiwa amepiga jezi yake nani? Jayrutty. Lakini ushauri huu sio washabiki wa Simba tu, hata watani. Mimi nawajua kitu bora ndio kitu ambacho ninachokipenda.
Sasa KISUGU kuna hata wao wamehama wanaenda kutengeneza jezi huko huko. Kwani wameachana na nani?
Watani. Nimesema hivi watani kwa sababu wao wanapenda vitu bora, waje wavae vitu vya Jayrutty, sio dhambi.
Sawa KISUGU.
Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba wasio na wasiwasi, tujiandae na Simba Day, tujiandae kuwapokea mashabiki. Lakini yote kwa yote, leo tuna jambo la kitaifa, tukutane pale uwanja wa Zakhem kwenda kuzindua hamasa ili kuhakikisha kwamba kila mambo yanakuwa vizuri, kila mambo yanakaa sawa sawa.
Sawa. Huyo ni Mikoi KISUGU ambaye tulikuwa tunafanya naye exclusive interview. Umesikia vingi sana ambavyo amevizungumza kwa klabu yake ya Simba Sports Club, lakini pia kwa upande wa watani zao vile ambavyo anavyoona. Pointi ya msingi kile ambacho tumekizungumza, unaweza kuweka comment yako hapo chini kwa sababu sisi tulikuwa wawili. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa AP Classic. Kila kitu kimezingatiwa, kipo under control. Tembelea mitandao yetu ya kijamii kule kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Brand Hotel ambayo inatokea pale Kisasa, mkoa wa Dodoma. Unapofika Dodoma pale basi chagua Brand Hotel ambapo anapatikana mtaa unaitwa nyumba namba 300. Mtaa unaitwa nyumba 300 ndipo ambapo wanapopatikana. Wana huduma nyingi sana kama accommodation, unaweza kupata chakula kizuri kabisa. Mbali na hapo unaweza kupata huduma kama ya swimming pool pamoja na kumbi za mikutano mbalimbali, na wanapokea zile oda za harusi. Kama uko pale unahitaji location, basi Brand Hotel kutoka Kisasa pale Dodoma wanaweza kukufanikishia jambo lako.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.